Bana, hivi karibuni kila mtu amekuwa akisifia kwamba Paula amekuwa ni mfano mzuri kabisa wa kuigwa kwa watoto wa 2000 hawa. Unajua huyu dada Paula alizaliwa 2022 hivi naona 2002 naona ya hadi sasa hivi naona atakuwa na miaka 23 kama sio miaka 24. Sasa kwa matendo mbalimbali ambayo Paula amekuwa akiyafanya hivi karibuni, watu wengi wanasema sasa hivi Paula amekuwa na akili timamu, amekuwa ni mwanadada ambaye anafanya mambo mazuri kabisa. Ndio maana sasa hivi inakuwa ni ngumu sana kuona kwamba Watanzania wanamtukana Paula au wanamshambulia vibaya kwa maneno Paula. Unajua kipindi cha Rayvanny, kipindi kile 2022 pale, bana, Paula alikuwa anashambuliwa sana, watu walikuwa wanamsema vibaya na vitu kama hivyo, na haswa kile kipindi ambacho alitoka kufanya mtihani wa form 4 pale, watu wengi walimsema vibaya kwamba hana akili nzuri na vitu kama hivyo. Basi kuanzia alipoanzisha mahusiano na Marioo kidogo watu wakaanza kumkubali, na sasa hivi kiukweli kabisa Paula ametulia sana, na kitu ambacho kimefanya Paula atulie sana ni baada tu ya kujifungua mtoto wake wa kike anaitwa Amara, na baada ya hapo Paula akawa ni mwanamke mwingine kabisa, mwanamke ambaye anakubalika na kila mtu na vitu kama hivyo. Basi baada ya muda mrefu sana, leo hii watu wengi wamemjia juu Paula na wanasema Paula, hapa hatuwezi tukakusifia kwa sababu hapa unakosea. Kwa mara ya kwanza kabisa Watanzania wameshindwa kuvumilia na wameamua kumchana makavu kabisa Paula kwamba hapa hili jambo mara unalifanya haujaanza leo, jambo hili umelifanya kuanzia mwezi wa 4 pale wa 5, na kila weekend unafanya jambo kama hili. Kikweli ni jambo ambalo halijawapendeza watu wengi sana. Bana, unajua kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa posti mbalimbali ambazo Paula amekuwa akiposti mara kwa mara, sasa hivi anaposti akiwa hotelini. Watu wengi wanasema Paula nyumbani kwake kupika ni mvivu sana, hivyo kila jioni ikifika moja kwa moja anachukua familia yake yote, anamchukua Kajala, anamchukua Housegirl pale na Amara, wote wanaenda kula hotelini. Watu wengi wanasema hii si jambo zuri. Kama mwanamke itabidi apike nyumbani kwake, aweze kumpikia mumewe na vitu kama hivyo, inakuwa inapendeza zaidi, sio kila siku inakuwa ni hotelini na vitu kama hivyo. Bana, hilo jambo watu wengi wanasema si jambo zuri na si jambo la kupendeza kabisa. Nikasema kwa nini nisikuletee hii hapa, nisikuletee hii hapa, uweze ukaandika comment yako yoyote kuhusiana na jambo hili hapa ambalo Paula analifanya. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali.